Huku kote Marekani, Australia na Canada.
Yeah.
Lakini sijawahi kusaidiwa na watu wa nani wa Sweden. Mungu awape laana.
Kweli.
Huku Sweden Mungu aendelee kuwapa laana.
Kweli.
Sio ushoga huo hivyo. Aone kama ni ushoga hapo hivyo.
Vipi wewe hiyo laana ushakuwa nayo au vipi imekupata?
Amna, wala hiyo laana haiwezi kaingia Swede. Tuna familia ya Dingo hapa kwetu Swede hapa.
Ah.
Ipo. Kama wajampa chochote ndio kwa maana nalalamika.
Okay, so
Nikutajie na majina. Najua maisha ya Dingo, wanamtesa Dingo ni ndugu zake wale wa familia.
Ndugu watazamaji, karibuni kwenye Mifa TV, habari za mida. Nahisi mnaendelea salama, na siku ya leo hapa niko na Maseba, atakwenda kujitambulisha mwenyewe na mtakwenda kumsikiliza zaidi, kwa maana hapa tuna mada kidogo na yeye. Habari yako?
Nenzore ndogo.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Shirake Mabi.
Hauna AKA yoyote?
Ndiyo Shirake Mabi.
Okay. Shirake Mabi, unaweza kutuambia hapa tuko wapi ili watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza wajue tuko sehemu gani?
Hapa sisi tuko Stockholm. Sisi ndio tuko Stockholm.
Okay.
Hii Swede hii Stockholm ndio mji wa kwanza. Ikifuatia Göteborg basi.
So ndo mji mkuu hapa Sweden.
Yeah.
Okay. Kama mlivyomsikia Shirak, yupo Stockholm na Stockholm ndo capital hapa, au sio? Sasa kuna game ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 31 nadhani, au sio?
Yaani kweli, maana wachezaji wangu walinipigia mimi simu wakaniambia mechi imepangiliwa na imesha timia. Kwa hiyo hiyo tariki 31 mechi inachezeka.
Okay, unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na hiyo game itakuwaje? Yaani ni mechi ya kina nani? Kina nani wanacheza na timu kutokea wapi, vitu kama hivyo.
Hii ni Stockholm Players itacheza na Linköping Players, lakini tunaalika na kila mkongomani ambaye anajua anakuwa anafanya football akuye. Sisi hatuna bifu na mtu.
Okay, so we ni kama mchezaji aza una cheo gani kwenye hiyo timu ya Stockholm Players?
Mimi ni manager. Mimi ni manager tu. Najua na meneji, tunakosa hichi, tunataka hichi, basi.
Okay. So mmejipangaje kuelekea game ambayo inachezwa tarehe 31? Na hisi itakuwa ni mechi ngumu kwenu, au sio?
Itakuwa ngumu ndio, lakini ndugu waje, maana kama ni chakula kimeshanunuliwa, unataka nikuoneshe risiti hapa? Kama ni risiti hapa tunazo sisi. Unaona, chakula kimeshanunuliwa, kila kitu kiko safi.
Ndio.
Kwa hiyo waje wajumuike.
Okay. Ndugu watazamaji, kama ni masuala ya madikodiko basi ondoa shaka kabisa, kwa maana kila kitu kipo na washaandaa kila kitu. So brother Shiraki, hivi mna uhakika kweli wa kushinda kwenye hiyo game? Kwa maana wale majamaa Linköping wamejipanga vizuri na wanasema lazima watu yani wavunje kila kitu ambacho mlikuwa mmekiweka na wameanza pia kuweka na labo.
Nene Gorinte.
Eh?
Sie njo tuko Stockholm.
Ndio.
Najua wachezaji wangu. Kwa hiyo ushindi ni wa kwetu sisi.
Okay. Wanasema kuwa wanakuja kulipiza kisasi kwa maana mliwahi kuwashinda, lakini sasa hivi
Na tutazidi kuwashinda.
kwa hiyo unaweza ukaambiaje wachezaji wa Linköping na mashabiki zao?
Wale tu vizuri wakule ugali, wasije wanakula pizza. Maana sisi hapa tunakula ugali zaidi.
Kwa hiyo ugali ndio kitu ambacho kinawafanya wachezaji mfunge.
Ni nguvu, si amido. Amido.
Ugali ndio unawafanya wachezaji mfunge, sio mazoezi.
Hapana. Mazoezi tunayafanya, hata ufanye hayo mazoezi una pumzi, utayafanya mazoezi gani hayo? Si uongo huo?
Kwa hiyo tuambie ndugu watazamaji, ugali unaongeza pumzi au?
Mapema sana.
Oh, vizuri sana. Ewa ni kama unavyomsikia brother Shiraki, na ikiwa wewe ni mchezaji basi kula ugali mzee. Piga ugali mingi ili uendelee kupata pumzi na uwe na physical. Bana, kuna kitu kimoja ambacho mimi kili kama vile kunistua kutokea kambini Nyarugusu. Sijui wago unafuatilia stories za kula au sio?
Mimi mambo ya nyumbani nafuatilia baadhi, lakini I'm not sure, siwezi sema eti kwamba yote nimeyamaliza, hapana.
Okay. So kuna Clip fulani niliona ni kama interview inasema kuwa Sweden imelaaniwa na mtu ambaye anawalaani watu wa Sweden ni Dingo. Sasa we una lolote la kumjibu? Kwa maana alisema imelaaniwa kwa kuwa yani hawampatii misaada yoyote ile, ila Marekani sijui Australia anapata misaada, ila hapa Sweden mmelaaniwa. Vipi wewe hiyo laana ushakuwa nayo au vipi, imekupata?
Amna, wala hiyo laana haiwezi kaingia Swede, kwa maana huyo Dingo, mimi na Dingo ni familia hii
Ndio. Okay.
ya uliza Froga.
Kwa hiyo laana ya Dingo haiwezi kufanya kitu chochote.
Sawa. Ngoja. Huyo Dingo nimeishi naye Nyarugusu, mimi na Dingo kijiji hichi kimoja. Najua maisha ya Dingo, wanamtesa Dingo ni ndugu zake wale wa familia, baba na mama. Maana Dingo atapewa pesa, ukimpa laki atapewa 100. Imagine mtu umemtumia laki anapewa 100. Imagine atafanya nini? Dingo anashinda iko ndani anachimba machoo nini, anashindwa hata kukula na kuja kugonga mlango, aisee nisaidie chakula. Sasa hapo ndio kwa maana niko nasema kumbe hao ndugu zangu ambao wako Swede ndo wabaya na hao wako Marekani ndo wazuri. Sasa huyo mtu isije kuwa chambo cha kuvua samaki naye. Ila Dingo kweli ana haki ya kulalamika na ana haki ya kusikilizwa na watu wote.
Kwa hiyo laana za Dingo kwa kuwa ana haki ya kusikilizwa, hizo laana zinaweza kuwakumba na nyie watu wa Sweden hapo.
Zitakumba familia yake. Tuna familia ya Dingo hapa wanaishi Göteborg. Nikutajie majina?
Okay.
Nikutajie majina. Tuna familia ya Dingo hapa kwetu Swede hapa. Ipo. Kama wajampa chochote ndio kwa maana analalamika.
Okay, so okay, ngoja kwanza.
Nikutajie na majina.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni alikuwa anaelekeza kwenye familia yake na sio watu wote ambao wanaishi hapa Sweden.
Angalia, mtu anapofanya chambo chake huwaga anaingia kwenye mantiki.
Ndio.
Anajua natafuta hichi lakini nitafika kwanza pale kisha nije nifike hapa.
Ndio.
Si ndio? Hey, hawezi akafika tu akasema fulani wewe umeniachilia. No. Atasema Swede, anajua Swede mwandishi wa habari yuko pale.
Ndio.
Hey, mimi najua huyu Dingo huyu ndugu zake ndio wanaomwangusha.
Yeah.
Sio Swede yote, no. Sio yote ni Wabembe. Na anapata misaada kutoka nje kwa wengine ndugu zake wa nje, maana familia yote ya Dingo alibakiaga yeye peke yake.
Okay, watazamaji na hisi mnamsikia brother SHIRACK na Dingo mwenyewe unamsikia. Unaweza kumwambia chochote Dingo.
Ami namwambia tu Dingo atulie, awe mpole, aache matusi mtandaoni. Hii ni dunia, tutaiacha sisi yote. Hakuna wa milele hapa. Aliyekukosea leo na wewe unaweza hata kumkosea kesho.
Kabisa kabisa.
Sasa ile hali ya kusema Swede yote tumelaani, hizo hali hizo. Kwa hiyo apunguze kamdomo.
Vizuri sana. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapa mtaani kusema kwamba watu wanakuwa wanalima. Vipi na haujapata hata hiyo nafasi ya kulima? Aiza na kwaje wewe sio mpenzi wa kulima au?
Ai! Yalasilikiti ine SHIRACK ni kusangana na mambo maswali Mangi ni kuitocha ni cha ulivile. Mimi nakuambia hivi.
Ndio.
Mimi niko na heka 260 pale na misha. Wewe uko na ngapi? Wewe mtangazaji uko na ngapi? Twende kwanza serious. Ameingia kwa kilimo.
Ndo maana niliuliza we kama mkulima vipi unalionaje hilo swala?
Twende kwanza.
Yani inasemekana kuwa hapa Sweden mnalima vipi na hapa una mashamba au?
Hapana, hapa utapata shamba wapi? Mpaka utoke tena nje ya hapa Stockholm. Maana nje bado kunapatikana mauwanja. Lakini hapa kwetu Stockholm huu ni mji. Huu ni huu wanasemaga mjini ndo hapa.
Okay, ila nimesikia hizo sehemu za nje ya Stockholm watu wanakuwa wanalima kama vile Sandviken sijui wapi. Watu walazimisha kulima, ni kweli?
Wanalima, lakini hawalimi kilimo cha faida. Wanalima mapambo. Kwa nini? Mfano mimi nina heka 260 Kongo kwetu mie pale na miisha Pale na miisha ni Kongo.
No, wapi? Okay. Ha? Ha?
Sawa? Nina hizo zangu hektari hapo.
Hivi hizo hektari sijui 260 ni vitu vya aina gani unalima? Yaani unalima kitu gani?
Napanda migazi ya miezi 6, napanda na ndizi za maua mazuri. Hizi ni ndizi pia ni miezi 6.
Okay, so yani ilikuwaje mpaka ukapata eneo lote hilo kubwa kiasi hicho?
Nilitumika kazi hapa Sweden. Nilitumika kazi mie hii Marioba, nikatumika Iskugen, nikapata yangu hela, nikatuma nyumbani. Bandugu bakakuwa baaminifu, nikapata ngo eneo.
So kwa hiyo yani kiufupi tunaweza kusema Shiraki ni mkulima ambaye anaingiza yani hela nyingi kupitia kilimo chake, au sio?
Yeah, the bro.
Yani hata usipofanya kazi hapa Sweden unaweza kuendesha maisha yako.
Na sitatumika kazi.
Ah?
Na sitatumika kazi, eno ni mulapa hakika mwene ombe ma salom. Sitatumika kazi ini Shiraki po.
Ah?
Tutahangaishana sie na mweye hivi hivi tu. Bazungu tafuta kazi.
Ah?
Naenda kutafuta kazi. Alaki mimi nikifika kwa kazi naangalia kazi.
Ndio.
Hii kazi inanishinda hii. Naponyo.
Kwa hiyo hawezi kufanya kazi kwa nini? Kwa kuwa una mashamba aidha
Mimi boss, mimi ndio niko nalumisha Bamoshi na Barundi. Alafu tena mie niko natumikia mwanaume mwenzangu. Sio ushoga huo hivyo. Aone kama ni ushoga hapo hivyo.
kwenye kutumikia mwanaume mwenzako unakuwa unamaanisha nini?
Ushoga.
Hapo mimi sijakuelewa. Unaweza kutuweka wazi ni kitu gani ambacho unakuwa unamaanisha?
Ni ushoga.
Yaani ndugu watazamaji, na hata na nyie mmechanganyikiwa kidogo. Inatakiwa brother atuambie ni ushoga gani? Yaani anatumikiaje kwa kusema kwa anamtumikia mwanaume mwenzake? Ni mwanaume gani unamtumikia?
Okay, fushune pomei shena yobereta pode.
Ha?
Okay.
Unajua
Ne venta.
hivi brother Shiraki una mke kweli au?
Mimi sina mke kwa sasa.
Ni mtu ambaye umeumizwa sana kwenye mahusiano hadi kufikia kuchukua maamuzi ya kuishi peke yako, aidha kitu gani kilitokea?
Ndio. Mimi ni mtu nimefanya jitahidi zangu zote kuingia kwenye mahusiano, lakini niliumizwa na mke, nikachukua maamuzi ya kukaa nyumbani.
Hivi mke wako hujawahi kumisi aweza kuona yani kukosekana kwake nyumbani kunaleta changamoto?
Kwa nini? Niseme sababu.
Ndio.
Wabembe walisemaga to engelecha wa ule ole umweko amu itila masoka. Sasa amenifanyizia nini? Na umuhimu wake na uwepo wake amenifanyizia ili mimi tena nimkumbuke. Ne, tegore inte yoskeni inte yorde ne.
Okay. So unaweza kuwashauri nini vijana ambao bado ni wadogo hawajaingia kwenye ndoa?
I say wakuwe na maswali ya kuuliza wapenzi wao.
Ndio, kama vile maswali gani?
Mtangazaji. Haya, swali.
Ha? Ya?
Unauliza mpenzi wako, I say, unanipenda?
Ndio. Ha?
Ndiyo, nakupenda. Okay. Mimi nina ukimwi.
Ya, ngoja kwanza.
Angalia.
Ndio unakuwa unamuuliza sasa mpenzi wako.
Mimi
Eh bana, hii sijawahi kukutana nayo wazee.
angalia. Mimi na ukimwi.
Au sio bana?
Mimi na ukimwi. Ila nahitaji niishi na wewe. Unafikiri wewe mwanamke atafanya nini hapo?
Sasa akija akisema mimi siwezi kuwa na wewe, si unamkosa hivyo wakati unampenda au?
Aha, sasa kama nikimkosa utasema hiyo ilikuwa chaguo yangu.
Ngoja kwanza, yani hapo hapo. Wewe unaweza kupendana na mtu ambaye ana ukimwi?
Naweza. Mimi naweza. Mtu mwenye ana ukimwi.
Ila sidhani kama kila mtu anaweza kufanya kitu kama hicho. Alafu ukimuuliza hivyo sijui mi na ukimwi sijui.
Mimi mtu mwenye ana ukimwi naweza nikakaa naye na tutazaa watoto na tutawalea.
Tupe maswali mengine ya kuwauliza wapenzi wetu kabla ya kuingia nao kwenye ndoa. Kwa maana umesema ya kwanza ni kumwambia wewe una ukimwi.
Nisema hiyo ukimwi nilikuwa nasema kwa ajili ya ile kuvumilia.
Ha? Kuona kama yani kupima uvumilivu wake.
Uvumilivu wa huyu mwanamke. Maana akisikia ukimwi atakimbia. Unaona? Atakimbia.
Kwanza kusikia nini ukimwi, anaenda.
Na hapo utakuwa unamkosa.
Unasema huyu sio mwanamke huyu.
Okay.
Unaona? Lakini swali la pili, akifaulu hilo la ukimwi, unamwambia ise, je, unaweza kubali kuwa mama yangu?
Ha?
Mama yangu mimi mwanaume.
Kuwa mama yako kivipi?
Aise, kila kitu nyumbani kinakuwa kinatengenezwa na mwanamke. Mwanamke. We angalia ndugu yangu, hao wote matajiri hawa wamepata utajiri kupitia wanawake, asikudanganye mtu.
Ndio. Ha?
Hao wote wanaenda Freemason, vyenu vya uongo uongo, ni uongo tu.
Lakini utajiri wanaotoa kwa wanawake.
Mwanamke wako, mwanamke unapoamka asubuhi, yeye anajua vaa hii nguo, vaa hichi kiato, vaa hii soksi, nenda. Vile vyenye ulivua anavifua vyote, utakuja kuta yuko pale na watoto wake. Sawa? Kwa hiyo ndio huyo mwanamke.
Ha?
Sawa?
Vizuri sana kusikia hivyo. Basi unaweza kuambia watazamaji wetu wa MIFA TV kitu chochote, wa subscribe, kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya vitu kama hivyo.
I say, karibuni sana kwenye media yetu, tunawapenda sana ya, na sisi tuko na jitahidi tusogee hata hapo mulipo.
Kabisa. Ndio.
Karibuni sana ndugu zangu.
Vizuri sana. Asante kwa muda wako bwana.
Amena, amena, amena.
Yeah. Ndugu watazamaji, kama mlivyoona hapa nilikuwa na Brother Shiraki na mmemsikia kabisa, so mnaweza kusubscribe hapo na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram na TikTok. Tutatumia MIFA TV hiyo hiyo. Mtangazaji wako ni William AB Sampe Latan aka Money Magnet, ni Baba Sita.
Cha. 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 Lutho. Nakya. Nakya. Letha.